Amen.
Walikiapishwa ila wao hawajui, wanaona wako huru.
Yes. Mm.
Ndio maana ili Yesu aingie kwenye maisha ya mtu, tunawaapisha watu kiapo na kupokea Bwana Yesu uwe Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu, na kukataa shetani na kazi zako zote.
Yes. Mm. Yes.
Kile kinaitwa kiapo. Kadhalika na yeye shetani akimkamata mtu ambaye anasita sita kwenye wokovu, anambeba mpaka kuzimu, anampiga kiapo, akimrudisha anafuta kumbukumbu zote, anamwachia ndoto zisizoungana, anamwachia vitu ambavyo kama ameona hichi, kama ameona hichi, kama ameona hichi, kama hichi hapa hivi, lakini hawezi kuviunganisha.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. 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 Mm. Yes.
Hiyo kilichofanyika ni kwamba alikula kiapo, wakafuta kumbukumbu, akaja duniani akaendelea na wokovu ama duniani.
Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Sasa huyo hata akifa anaenda kuzimu, kwa sababu ana kiapo.
Yes. Mm. Amen.
Kwa kitenguke.
Yes.
Hata akiwa kanisani, ila kueleza ukweli, hata akiwa kanisani anaabudu, kama ana kiapo cha kumtumikia shetani, akifa kuzimu.
Mm. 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 Yes. Amen. Yes.
Usisema kwa hiyo mchungaji inakuwaje? Mimi nakueleza ukweli. Ndio maana hao watu hawakai seleza kwenye wokovu.
Mm. Yes. Amen.
Mara duniani, mara nje, mara duniani, mara nje. Huyo ashakula kiapo. Na hii siri ni kubwa, na adui anaifanya si tu kwa Kristo wachache, kwa Kristo wengi sana.
Mm. Yes.
Ndio maana Biblia inasema njia iendayo uzimani imesonga, ni nyembamba isongayo, na waionao ni wachache.
Mm. Yes.
Ile ni njia pana, wanaoipita ni wengi sana.
Mm. Amen. Yes.
Nyosha mkono mbele. Weka mkono kifuani juu. Baba mwenye nguvu, ninakupa shukrani na manukato ya sifa kwa ajili ya huyu nyoka na hichi kiatu ambacho nimeona, ambacho mtoto wako amezungumza, yeye aliona kimeungua, lakini ameona nyoka aliyekitia mdomoni na akazuia hatima yake ili akishika mali zisikae, afanye kazi kwa nguvu ili aishi maisha yasiyo yake. Yesu, watu wote hao wamenyosha mikono yake mbele ya Julius. Nami Mungu kwa mamlaka ya kikuhani natangaza, ewe nyoka wa familia, ewe nyoka wa familia, ewe nyoka wa familia, come out, come out! Ewe nyoka wa familia, umekula maisha yake muda mrefu. Ninaamuru kuanzia sasa hivi, tapika kiatu ulichokamata, tapika kiatu ulichomeza, ili kufunga mwendo wa maisha, kufunga mwendo wa maisha. Tapika na uachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tapika na uachia, tapika na uachia. Ninaamuru sasa nyota yake ing'ae. Ninaamuru achia kiatu, achia miguu yake katika jina la Yesu. Nyota yako ikang'ae, hatua zako zifunguke, ushike mali na uwe na mipango nazo, ushike mali na uwe na hesabu nazo. Tangu leo kwa jina la Yesu naamuru akili isiyo kawaida iingie ndani yako na kuhifadhi mali. Utafanya kazi, utashika mali na utaamua wewe, wala kuzimu haitashikilia tena, na kuinua katika nyota ya mali kwa jina la Yesu. Nenda umiliki mali, nenda utawale tangu leo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Amen.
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 Yes.
Wana wa Mungu, niwaambie jambo.
Amen.
Kati ya kitu cha muhimu kwenye maisha ya Mkristo yoyote ni ibada.
Yes. Yes.
Ibada ndiyo iliyoficha vitu vyote.
Mm. Yes.
Na mimi nasikia Roho akinishawishi niongezee uwezo wangu wa kufunga, niongezee uwezo wangu wa ibada.
Yes. Yes.
Kama nilikuwa nikifanya mara moja au mara mbili kwa siku, hata angalau nifanye hata mara tano, hata angalau mara sita, kwa sababu ndani ya ibada ndipo kuna nguvu, ndipo kuna vitu vyote unavyovihitaji.
Amen. Mm. Yes. Yes. Amen. Yes.
Wanangu, niwaambie kitu.
Mm.
Ukiona naweza kuona kitu hivi, sio unavyofikiria kwamba ni mtu wa Jumapili.
Yes. Mm.
Nafanya ibada, pamoja na kufanya kwangu ibada, bado katika ulimwengu wa kiroho niko mbali na kule ambapo natakiwa kufika, ambapo sasa mwana wa Mungu ambaye anakuja Jumapili mpaka Jumapili na hafanyaji ibada mpaka kanisani, huyu hawezi kumiliki.
Amen. Mm. Yes. Mm. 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 Hapo. Yes.
Leo sijaja kukufariji, nimekuja kukufundisha.
Amen.
Watu wengi mnatamani kumiliki, mnatamani kuwa na vitu vizuri.
Amina. Yes. Amen. Mm.
Mimi nikuambie ukweli, namkumbuka prophet mmoja Edmund, wakati tukiwa kwenye semina kule Dar es Salaam.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm.
Edmund amesoma, ni msomi, lakini alikosa ajira.
Yes. Mm.
Ila alikuwa akimcha Bwana, alikuwa akimuita Bwana isivyo kawaida.
Yes. Mm.
Siku moja mama mmoja akiwa nje ya nchi, akiwa anamwangalia kwenye YouTube, akamwambia, mtumishi wa Bwana, niko hapa Na mwanangu amesoma sana, na kama amesoma sana anataka kupata kazi serikalini nchi za nje huko, ila ametuma application nyingi na hajapata ajira.
Yes. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Lakini nakuomba mtumishi wa Bwana unisaidie.
Yes. Mm.
Edmund mtumishi wa Bwana ghafla akamwambia mama, mama tulia, hapa nilipo naliona faili limeandikwa jina, hata jina lake.
Yes. Amen. Mm. Mm. Mm.
Akasema nakuja katika ulimwengu wa roho, nalichomoa hilo faili na aliweka kwenye ofisi ya mkurugenzi juu.
Yes. Amen. Mm. Amen.
Akiingia tu ofisi ndio la kwanza ataliona.
Yes.
Na baada ya kesho yake akapigiwa simu akiwa Tanzania, akafanya hayo mambo katika ulimwengu wa roho, na kesho yake mkurugenzi wa ajira HR wa ajira aliyofika akaliona karatasi lake, application yake, akamwita kazini.
Amen. Amina. Mm. Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
Yule mama akamtumia milioni 40 Edmund.
Amen. Yes.
Akamwambia, alikuwa anatembea kwa mguu na pikipiki yake, hata pikipiki hana, anatembea kwa mguu.
Mm. Yes.
Alikuwa anafika semina, amekuja na Alphard mpya, na akasema hii ni fedha iliyotoka kwa huyo mwanamke.
Mm. Mm. Amen. Mm. Amen.
Sikiliza nikwambie kitu.
Yes, Baba.
Unaweza jihangaisha sana, lakini kuna kitu ukipata umepata vyote.
Mm. Yes. Amina. Makofi ni kidogo hayo. Yes.
Nilishaongea nikasema mtu anayemcha Mungu na mtu asiyemcha Mungu, hao wote wafanana, hata kama wamevaa vinafanana.
Mm. Yes. Mm. Amina. Yes.
Kuna saa wataachana mbali sana sana.
Amen. Yes. Mm.
Kati ya watu wa kuheshimu ni wanaomcha Bwana, maana ofisi wanaofanyia kazi ina vitu vyote, ambao sawa sio sana, maisha yatabadilika.
Amen. Yes. Mm. Amina. Yes. Mm.
Unahitaji kufanya ibada, maana ndani ya ibada kuna vyote unavyohitaji.
Amina. Mm. Amina.
Siku moja Danieli kwenye ile nchi ya Babeli wakatafuta sana kumsambaratisha.
Yes. Mm. Yes.
Biblia inasema mawaziri, maamiri, watu wote wa kiserikali wakapanga mipango ili wamtafute Danieli, wamsingizie mambo yasiyo ya kweli, ili ikiwezekana aondolewe kwenye ufalme.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Lakini Biblia inasema wakati wanatafuta wakakosa cha kumshtaki.
Mm. Yes.
Walipokosa cha kumshtaki, Biblia inasema amen.
Yes. Amina.
Biblia inasema
Amen.
wakasema wale maamiri, huyu bwana hatuwezi kumshtaki jambo lolote, ila ili tuweze kuwa na jambo juu yake tumzuie ibada.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Wakasema tumtafute kwa habari ya sheria ya Mungu wake.
Amen. Amina.
Halafu wakawaita wenzao wakawaambia, jamani, twende kwa mfalme.
Yes. Mm. Yes.
Mfalme akaweka, Nebukadneza akaweka akasema muda wa siku 30.
Mm. Amen. Amen.
Ili jambo ni zito kuliko kufikiria.
Sana. Mm.
Akasema muda wa siku 30 asiwepo mtu atakayeomba dua yoyote, ombi lolote kwa Mungu wake, ila wote waombe kwa sanamu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Walipomaliza kutoa hilo tamko, sio kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya mtu mmoja anayefanya ibada ya Mungu aliye hai.
Yes. Mm. Yes.
Maana hebu jaribu kuwaza, watu wote wa serikali wanamtazama Danieli, wanamuogopa.
Mm.
Kinachoogopesha sio Danieli, ila Mungu wa Danieli.
Hapo. Amen.
Vile anavyomfanyia ibada, Mungu amekaa ndani yake, akiangalia ni Mungu ameangalia, akiongea ni kama Mungu ameongea.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Wakasema sasa, ili tupate nguvu juu yake, kwanza tuhakikishe afanye ibada ili Mungu amwache.
Mm. Amen. Yes. Mm.
Akishamwacha tushughulike naye.
Amen. Amina. Yes.
Wakatoa amri, wakasema siku 30.
Mm.
Mimi nikasema kumbe siku 30 zinamtosha mtu kabisa kusambaratika.
Mm. Yes, one month.
Nikawaza sana, nikasema kumbe siku, maana kile kipimo cha wale jamaa cha siku 30 ni jambo zito.
Mm. Mm.
Kumbe siku 30, kama ikitokea mtu hajaabudu siku 30, kumbe ameisha.
Sana. Mm. Amen. Kuiza habari. Amina.
Waisha kadiria kama Mungu wake hatapata dhabihu muda wa siku 30, huyu Mungu atakuwa amemwacha.
Yes. Mm. Amen. Amina. Yes.
Muulize mwenzako, Mungu wako anapata dhabihu mara ngapi?
Mm. Hapo. Hapo.
Hapa sasa kufariki.
Hapo.
Sasa leo hata usiposhangilia ndio hivyo hivyo. Mungu wako anapata dhabihu mara ngapi?
Mm. Mm.
Halafu unataka upenye. Okay.
Mm.
Walipotafuta wakasema tumtafute, lakini Biblia inasema Danieli akasema kama Mungu aishivyo sitaabudu miungu migeni, nitamwabudu Bwana.
Yes. Mm. Yes.
Biblia inasema wakawa wanamuinda kwamba anatii ama hatii.
Amen.
Biblia inasema wakamuona anapiga magoti, anainama kwa Mungu wake aliye mbinguni.
Yes. Mm. Yes.
Wakamfuata mfalme, wakamwambia mfalme, lile katazo tuliloweka kuna kajamaa
Mm. Mm. Amen.
Wewe tu ukikosa fedha ya nauli, unaishi hapo Kilangalanga, unaacha kuja kanisani.
Yes. Hapo, hapo.
Nauli tu ya kuishi Kilangalanga.
Hapo, hapo.
Mwenzako akaambiwa anatoa kwenye tundu la simba, na pamoja na kupelekwa akasema Jehova ni Bwana.
Yes. Yes. Amina.
Pamoja kusema sina kitu, lakini Mungu ni Bwana.
Yes. Amina.
Wewe ungepata chakula tu ungekata tamaa.
Hapo. Hapo.
Nikuambie leo,
Yes.
hata mimi nikiacha kuhubiri kuna majitu yanahubiri.
Yes, yapo.
Hata nikiacha kutoa kuna majitu yanamtolea Bwana.
Amen. Yapo.
Hata nikiacha kuimba kuna majitu yanamwimbia Bwana.
Yapo.
Mungu hana hasara, amekuumba ili umwabudu, ili unufaike wewe.
Yes. Yes. Amina. Amen. Makofi yako ni kidogo sana, ungekuwa vigelegele ingependeza. Yes.
Unajua, siku moja Mungu aliyekifungua kinywa cha punda, ni Mungu tu anaseti vitu.
Yes.
Mnamkumbuka Balaamu na Balaki, akati anatembea njiani, wakati anampiga yule punda, punda akaongea.
Yes. Yes.
Nikajifunza kumbe Bwana anaweza kainua hata simba akaanza kuhubiri.
Yes. Amen. Amina. Yes, kabisa. Yes.
Punda akamwambia Balaamu, unanipigia nini mara tatu hizi?
Hapo.
Punda anaongea.
Yes.
Nikajifunza Baba ni wa kuogopwa sana kuliko vyote.
Sana. Yes.
Wewe tukiweka mgomo, yeye ni wa kuaminiwa.
Amina.
Mimi nasema kwanza sasa sihubiri. Mimi nimesema hivi, hata Bwana angeviondoa vyote nitamtumikia.
Yes.
Kwa sababu kwanza najua hapa sina pa kuishi.
Amen. Yes.
Naongea na Wakristo hapa.
Amen.
Kuna Wakristo waliokaa lonyolonyo, wakikutana na dhoruba kidogo, anakaa chini, analia.
Yes. Hapo.
Mimi nikueleze ukweli, kuna siku acha sasa tukapetiana.
Hapo. Yes.
Kuna siku utakaa peke yako, hakuna mhubiri.
Amen.
Na hizo siku zinakuja, sema Bwana, hautasikia anayehubiri wala neno la Bwana, ni wewe tu na Mungu.
Yes. Amina. Amen. Yes. Amina. Yes.
Atakuangalia utaendelea mbele au utaacha kabisa.
Ni wewe.
Si afadhali ukasikie Injili?
Yes.
Kaangalie Somalia Bwana, Somalia wengine na Biblia.
Amen.
Wewe una uhuru wa kutosha,
Yes.
wewe una uhuru wa kutosha.
Yes.
Somalia, hubiri Injili, unajitaka kweli, lakini pamoja na hayo watu wanaogopa.
Hapo. Yes. Amina.
Mtumishi mmoja aliyekuwa kwenye jeneza kutoka Somalia akajifanya amekufa kwa sababu ya Kristo, akajifanya amekufa ndani ya jeneza.
Yes. Amen. Ay, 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 ay. Yes.
Wanapita askari, angalia bado kuna msiba, kumbe jamaa anapumua.
Hey. Yes. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
Acha utani na tabia ya kupetia njoo kanisani, achana naye.
Yes.
Na mimi nishamwambia brother, kaniambia mimi yani, mchungaji, mbona wale watu wengine hawaji, mbona siwatafuti?
Amina. Acha. Yes.
Nikamwambia shujaa, nitafundisha kwenye Kristo.
Amina.
Kuna watu ukiwapetipeti wanajifanya lonyolonyo, achana nao.
Yes. Amina.
Hizi mbingu ni za mtu mmoja.
Amina.
Nimezaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu, naokoka peke yangu, na Kristo peke yangu.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Usitafute jumuiya yoyote.
Amina. Yes. Ay, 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 ay. Ay, makofi yako ni kidogo.
Okay,
Unakuja. Yes, yes. Yes.
maandiko yananiambia siku ile ya unyakuo, mmoja ataachwa, mmoja atatwaliwa.
Yes. Amen. Amina.
Baba na mama wamelala, utashangaa mume wako hayupo au mke wako hayupo.
Yes.
Yuko wapi? Nisema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Amina.
Mwingine akiwa shambani, wengine akiwa wanasaga, asema mmoja anaondoka, mmoja anaachwa.
Yes. Amen. Amina. Amina.
Ikijazi mti mmeelewana kiasi gani?
Haijalishi. Yes.
Mungu ni wa mtu mmoja, sio wote.
Yes.
Nasema Mungu ni wa mtu mmoja, sio wote.
Amen. Yes.
Wewe unataka kumwabudu Bwana, umfanyie Bwana ibada. Hivi nikuulize swali.
Yes. Amina.
Wewe nimesema siku moja, ukinunua gari ili uendeshe utumie, Mungu amekufanya
Amen. Hapo.
ili uje umdai nyumba, ili uje umdai nguo, ili uje umlaumu kwamba Mungu na Mungu ni maskini.
Hapo. Hapo.
Amekuumba ili lengo kamili la Bwana kukuumba ni kumwabudu.
Amen. Amen. Yes.
Ndio maana Yesu ameweka wazi, tafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote mtazidishiwa.
Amina. Amina.
Maajabu ni haya, watu wanatafuta hayo yote, Mungu baadaye.
Yes. Amen. Amina kabisa.
Wana Mungu, sikilizeni, nikiangalia saa mishahara unakoelekea sio pazuri.
Amen. Yes. Amen.
Kama una ulokole kupetiwa, mimi nikushauri wewe unanisikia, kama kuna mtu
Yes. Amen.